Mambo vipi? Karibu kwenye chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ndio hapa kupata all the info ambazo unastahili kuzipata kutoka kwangu kuja kwako. As always, tunakuwa na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kupiga nao story, of course, kuzungumza vitu vingi ambavyo vinahusu mahusiano, maisha ya kawaida and so much more. So you don't have to go nowhere. Stay with us kwa ajili ya kuenjoy vitu vingi vizuri ambavyo tumekuandalia. Kila siku nasema popcorns lazima uziandae wewe kwa sababu juice nakuwa nayo mimi. So karibu. Mrs. Zipporah, uko salama?
Hi. Uko poa.
Mi ni shabiki sana wa sauti yako. Yeah.
Thank you.
Kuna ule msemo wa Kiswahili unasema kuna sauti za kumtoa nyoka pangoni. Nadhani hii ndo sauti ambayo walikuwa wanaizungumzia. Yes. Sauti fulani hivi, yani hata kama ukiwa umeamka kuna muda wale masingle boy na nini wakisikiza sauti hizo wanajiona kama vile wapo kapo. Mtu na jamaa wangu mmoja, cameraman wetu hapa, kanitumia ujumbe, kaniambia hakikisha udada huyo. Baadaye na mazungumzo naye.
Yupo kashaondoka.
Yuko.
Mimi mwenyewe na mazungumzo naye.
Karibu sana kwenye chemba.
Thank you so much.
Wewe ni content creator, sivyo, wa kwenye social media. Tunaona ukiwa unazungumzia mambo mengi sana, lakini kabla ya yote, mimi ambao natamani kujua kutoka kwako, Zipporah yupo single?
Yeah, I am single. Unfortunately.
Unfortunately. Kila mtu unajua, wengi ambao wanakuwa single wana sababu.
Yeah.
Sababu yako ni ipi ambayo imefanya uwe single?
So nilitaka tu kujaribu kuwa na muda mwingi wa mimi peke yangu. I've been investing so much time in people. When I talk to people wanamaanisha kwenye mahusiano and mahusiano yote ya kimarafiki, kifamilia, kimapenzi. And this time around I want to have my personal relationship na mimi. I want to date me.
Okay.
Nione mimi personally nakaaje, napenda nini, madhaifu yangu, my strength. I want to know the best of me. 'Cause this time around it's me vs me.
Yeah. Na kwa muda wote ambao umekuwa single, hauhisi inatosha sasa inabidi una mwenzio?
So muda mrefu.
Like for how long?
4 months, 5.
Okay.
So muda mrefu.
Nani ambaye alikupiga tukio mpaka ukasema sasa acha nianze kujipenda mimi?
Well, nikisema watu wanakupiga matukio mara nyingi huwa sio kweli. Kwa sababu it takes two to tango. Yaani mahusiano ni watu wawili. Kwa hata mahusiano yanapokwenda mrama tunasema. Haimaanishi kwamba eti wewe ndo unakuwa kwenye safe side sana, wewe ndo unaonewa sana.
Yeah.
It's take two to tango. So I think it's both of us. Mambo tu hayaendi sawa. Au tu it was not meant to be. Kwa yeah, hakuwa na mtu alinikosea.
Umeamua kufanya shughuli zingine.
Nimeamua kuinvest kwenye vitu vingine.
Kumekuwa na lawama nyingi sana za mabinti kulalamika kwamba marafiki zao ma BFF wanawaibia wenza wao. Ma BFF wanawachukulia sana wanaume. Unadhani shida iko wapi? Na wewe ushawahi kumchukulia rafiki yako boyfriend wake?
Okay, tuanze kwa mimi personally sijawahi kumchukulia best friend wangu mtu. Na huwa naogopaga mimi mashemeji nawaogopa sana. Yaani mimi kwanza nikijua wewe umewahi kudate na rafiki yangu yoyote, mimi kaka hata ukija uniambie to date sikubali.
Kweli?
I'm like that. Siwezi. Na nimeshakataa kaka fulani hivi ambao ushawahi kupita na marafiki zangu kwa sababu mimi siwezi kupita njia ya marafiki zangu waliopita. But kwenye swala la kwamba ma BFF wanachukua wanaume, kwanza unatakiwa kujua kwamba mwanaume hachukuliwi.
Okay.
Cha kwanza.
Anaenda mwenyewe.
Mwenye men ni creatures fulani hivi ambao wanajua wanachokitaka. Hakuna viumbe hapa duniani ambao wanajipenda na kupenda raha kama wanaume, na mwanaume akipenda kitu chake anakifuata. So huwezi kumuiba. Ma BFF hawaibi. Wanaume wanaendaga wenyewe na cha kukusanua. Cha kukusanua ni wao wenyewe ndio huwa wanawaona, wanawatongoza na wanakwenda. So if ningekuwa mimi nisingemblame rafiki yangu. 'Cause najua kosa liko wapi. Ningemblame boyfriend wangu.
Isha kutokea labda boyfriend wako akachukuliwa na rafiki yako? Urafiki uliisha, uliendelea?
No, sijawahi kuwa pia na boyfriend ambaye alitoka na rafiki yangu, na hata kama ingetokea mimi nisingeachana na rafiki yangu.
Na boyfriend ukiachana naye?
Boyfriend of course ningempiga kibuti.
Kwa angeendelea na rafiki yako pia ingekuwa sawa.
Oh God, haina shida. Watu ni wengi sana duniani kung'ang'ania ng'ang'ania mtu mmoja. Yeah,
So, natamani kujua sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha mtu achane na mwenza wake.
Vitu ni vingi.
Kwako wewe sababu kubwa ambayo mwanaume akiifanya kwako umeenda.
Sasa mimi wa miaka 10 iliyopita nilikuwa najua mwanaume akinicheat namuacha. Ila sasa hivi na vigezo vingine tofauti.
Kwa hata atakucheat umwache.
Sasa hivi nadhani mwanaume, sababu ya mwanaume kunicheat mimi sio sababu kwa sasa hivi. Kwa sababu nimeshapata vitu vingine, nimeshapata sababu nyingine za mwanaume mimi akinicheat naweza nikamwacha. Cheating is not priority right now. Ila priority yangu mimi sasa hivi ni matumizi.
Suppose girl ameposta.
Mimi sasa hivi mwanaume asiponi take care, asiponihudumia, asiponiangalia, hiyo ni sababu yangu ya kwanza na ya msingi sana kumwacha.
Cheat awezavyo ila
Na zungumza babangu, ila mimi niweke sawa. Yeah, I need to be okay.
no, okay, nimependa hiyo. Na kwa nini kwako kucheat sio tatizo?
So zamani mimi nilikuwa na concentrate kwenye cheating. Nikaja nikagundua men are born very different from us. Yani ni watu fulani hivi wa ajabu. And cheating, anaweza akacheat tu wakati wowote hata bila hata sababu. Yani wako hivyo, but make sure tu anavyo kwenye process zake za kucheat nisijue au asinifanyie dharau. Yani just make sure I don't get to see what you do behind me, but do your thing and be safe.
No, okay.
Yeah, as long as mimi unanifanya niko sawa, we good. Ah, mama zurura tu.
Nimependa hapo unaposema as long as anakufanya uko sawa. Watu wenye D tatu au nne watakuwa wameelewa zaidi.
Kwa sababu gani? Ngoja nikuambie. Leo nilikuwa asubuhi nafikiria kitu nikasema hakuna mwanaume anatakiwa kuonea huruma kwanza kabla ya kupenda. Mwanaume akikuonea huruma hata akicheat hawezi akakuonyesha. Muogope sana mwanaume ambaye ana make sure you know I have cheat. Kwa nini nijue? There are ways you could do mimi nisijue. So akikuonea huruma he will never make you see kwamba amecheat. Ikitokea bahati mbaya basi, lakini akikupenda mwanaume atacheat, lakini you never know.
No, okay. Ulivyosema hivyo, mwanaume kama anakupenda atakuonea huruma.
Atakuonea huruma.
Natamani kujua kwa upande wako ni viashiria gani vikionekana kwenye mahusiano, hayo mahusiano hayawezi kudumu kwa muda mrefu?
Kwanza kabisa kupigwa.
Yeah. Lakini mimi culture yetu kupiga ndo mapenzi.
Culture yenu ipi?
Msukuma,
Wasukuma wanapiga? Ungeniambia Mkuria yenu.
Mkuria, yes.
Kwa hiyo Mkuria.
Kila Mkuria ndo tufanye sasa, mimi ndo Mkuria.
Okay.
Culture yetu sisi kupiga ndo mapenzi. Nisipokupiga it means sikuonyeshei mahaba.
Lakini mwanaume pia anakupiga kama kuna sababu. Mwanaume anaweza akatoka out of nowhere akakupiga.
Sababu lazima iwepo. Na wanawake wa Kikuria inavyosemekana pia ni watu ambao wanatafuta sababu wampwaze mwanaume.
Iko? Okay, tuache Wakuria kwa sababu ni special case.
Okay, kuna mambo mengi nilimsikia hata Wema Sepetu alishawahi kukiri dhidi ya hadharani kwamba yeye anapenda kupigwa, yani mapigo anaona kama vile ndo anapendwa.
Tena Wamasai. Well, I think alikuwa anamaanisha in a good way kwamba kuna namna kwenye mahusiano kila siku, hata sisi wanawake huwa hatupendi mwanaume ambaye kila siku kila ninachokitaka unaniambia tu yes, yes, yes. Kuna namna ile unajua kwenye mahusiano tuvutane, tubishane, tuquarrel in a good way kwamba we are quarreling over this thing but after this we good. Sio kwamba zile quarrel mpaka zinatufanya mpaka sasa baada ya hiyo quarrel there's no more mahusiano. Kwamba hata kama kwenye kupigana mimi nakwambia Wema Sepetu alichokuwa anakimaanisha ni vile vikofi vile vile. Kama sio mtu unampiga mpaka aenda analazwa. I mean, kama that's toxic. Okay. So mimi that's one red thing. Na mimi pia kitu kingine red thing kwenye mahusiano ni kwamba mimi nikikaa na mwanaume yoyote, mimi nataka tuongee. Mimi I want to have a conversation with you. Kwenye conversation kuna maneno nitakuwa nayasikia. Ukiongea na mtu yoyote kwenye mambo anayoongea mara kwa mara ndio anamjenga yeye. Unakaa na mtu kwenye date anaongea anakuambia mimi nina hasira. Mimi nikipiga mtu nitaua. Best believe me, one day atakupiga atakuua. Msikilize mtu anachokiongea. Mimi kwenye maneno nitajua tu huyu ni mtu aina gani. Au mimi sipendi kabisa kutoa hela zangu baidi silitaki.
Hawezi kunihudumia.
Hawezi kunihudumia. So toxic relationship kunipiga mimi that's one red.
Yes.
Lakini pia maneno unayoongea mara kwa mara nitayasikiliza and I will know wewe ni mtu aina gani.
Okay.
Yeah.
Nimependa hizo na natamani kujua kwa dunia sasa tunavyoishi, unadhani ni vitu gani ambavyo vinapelekea mahusiano mengi kuvunjika?
Siku hizi vitu vingi ni communication.
Yeah.
Watu wengi hawa communicate kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano. Kweli.
Yeah, mahusiano yoyote yale, hata kama ikiwa ni relationship ya marafiki, ya kazini, ya ndugu, mnatakiwa mkae chini na muongee. People don't communicate at all. Na ndio maana mimi nawashauri watu wanabidi warudi kwenye zama za zamani. Go on a date. Nendeni mkakae somewhere and sit down and talk about things. Kwenye kuongea you will know. Lakini kitu kingine ni social media. Social media iliharibu sana mahusiano siku hizi. Nikwambie kwa asilimia kubwa, a lot of relationships zinakufa kwa sababu ya influence ya social media. Okay. Mtu anamuona mtu yuko South Africa kachukuliwa na bebi wake kwenye helikopta, kapelekwa sijui wapi, kaonyeshwa sijui nini, kanunuliwa gari, anataka na yeye boyfriend wake wa Mbagala, kaka wa watu muuza mihogo, amfanyie the same. I'm like, come on.
Ngumu.
Ni ngumu. You should know kwamba wale wana mambo yao na nyie huku mna mambo yenu. Kwa hiyo social media zisikuinfluence ukahisi huyu anayeniletea mimi mihogo asubuhi hanifai kama yule ambaye ananunuliwa gari huko, hata hujui hayo magari yao wameyapataje. So social media pia has a way of turning things up.
Okay. Kwenye kikao chetu cha wanaume cha wiki iliyopita, katika mijadala mingi ambayo tulikuwa tuko nayo, moja ilikuwa ni ambacho tulikuwa tumeshindwa kupata majibu yake, nikasema nitakuuliza wewe mwanamke, alafu mimi nitapeleka majibu wiki hii kwenye kikao chetu, ni kuhusiana na baadhi ya wanawake kudemand vitu vikubwa sana ambavyo wanaume ambao wako nao kwenye mahusiano hawana huo uwezo, ama kucompare.
Comparison.
Anderson mwenzio Kisanga anampeleka mwenza wake Dubai, mimi hata Kariakoo
Sida kwenda.
kula kuku wa ndimu unipeleke. Kwa tayari tunaweza kufanya comparison ambayo inapelekea sasa mwisho wa siku mahusiano ya kuvunjika.
Comparison, yeah.
Kwani nyie shida yenu iko wapi? Nyie mnataka nini wanawake?
Nikwambie tu ukweli, Anderson, wanawake hawajui wanachokitaka.
Kwa hiyo unajua unachokitaka?
Mimi personally najua, na ndio maana nikakwambia miaka 10 iliyopita nilikuwa najua reason yangu mimi ya kuachana na mahusiano ilikuwa ni cheating. Sasa hivi ukiniambia reason ya mimi kuachana na mahusiano sitakwambia tena cheating. Nimesha evolve.
Yeah.
Ndio wanawake jinsi walivyo. Mwanamke wa miaka 18 mpaka miaka 20 tofauti na mwanamke wa miaka 25 mpaka miaka 30. You see, the age inachangia, ukuaji unachangia, malezi inachangia, mazingira. Inawezekana wakati unamdate wewe huyo boyfriend wake alikuwa yuko Musoma huko ndani ndani. Sasa hivi umekutana naye yuko Dar es Salaam. Two people different. So most of the women hawajui wanachokitaka kwa sababu ya mazingira walionayo, umri na wanachokipitia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana hata wao kujua what do they really need. Kwa hiyo kile ambacho wanakutana nacho sasa hivi ndio hicho ambacho wanahisi wanakitaka, lakini mara nyingi wanakuwa hawafahamu. Na ndio kama nilivyosema, influence ya social media inachangia sana kuwaharibu wanawake wengi, kwa sababu wanafanya comparison ya vitu wanavyoviona kwenye mitandao na maisha halisi inawavuruga.
Kwa hiyo sisi wanaume tuendelee kuwavumilia wanawake ambao hawajui nini wanataka, ambao tuko nao kwenye mahusiano.
Sasa na nyie kuna mna tatizo moja. Most men right now sio viongozi. Unajua kile wanachokisema kwamba wanaume nyinyi ni vichwa, tunamaanisha jamani. Yaani wewe unataka kwenye mahusiano uwe kiongozi kweli kweli. Umuelekeze kwanza, umjue mwanamke unayedate naye ana miaka mingapi, yukoje, mazingira yake yakoje, kwa sababu like I told you, a girl wa miaka 18 is a very different na mwanamke wa miaka 25 mpaka 30. Kuna mwenyewe ujue, okay, na date kitoto cha 2000, what do I expect? You see, una date na mtoto wa mwaka 2000, what do you expect? Atakuzingua kwa sababu bado ana explore. Lakini ukija kudate na mwanamke mwenye mishanga, tayari ameshaelewa mambo, ameshaelewa maisha, so automatically ana perspective tofauti. Kwa hiyo mwanaume naye hajue una date mtu aina gani, age yake, mazingira yake, amelelewaje, so you know how to lead them. Lakini ukienda kwenye mahusiano hujui jinsi ya kumuongoza mwanamke, atakupasua kichwa kweli.
Yeah. Umesema sentence moja kwamba wanaume ni viongozi, na lakini sasa hivi kumekuwa na trend ya wanaume wengi kuwa kwenye mahusiano na wanawake waliowazidi umri au kipato. Pale uongozi wetu unakuwa sehemu gani? Wakati tuko na mwanamke ambaye ametuzidi kila kitu, lazima sisi tumsikilize yeye. Huhisi pia hiyo ni sababu mojawapo inayofanya labda heshima yetu sisi wanaume?
Ni true, very true. Sasa pale sijui unaongoza nini kaka, kwa sababu ukiwa na mwanamke ambaye amekuzidi umri, amekuzidi kipato, amekuzidi mpaka dhambi, shughuli yako ni ngumu kaka. Bado sijui unafanya nini, inabidi wewe ndio uwe mpole, Wakati haitakiwi kuwa hivyo. Mwanaume kidogo inabidi uwe na sauti kidogo, ukorome kidogo, eh?
Experience yako ikoje wewe kwa ulivyokuwa una date na mwanaume ambaye ulimzidi kipato na umri mzima?
Okay. Anderson, usinigombanishe na watu. Sikumbuki kudate mkaka mdogo. Sikumbuki. I think nimeshawahi kudate wakaka my age. Which sasa hivi sipendelei kabisa wakaka my age. Tunasumbuana. Sasa hivi napenda mtu kidogo amenizidi kidogo, anazidi pesa, anazidi elimu.
Amekuzidi.
Yani mimi nikae nimsikilize. That's what I like. Na experience ya kudate watu wadogo kusema kweli inasumbua kwa sababu gani? Yani kuna muda itabidi tu mwanaume au mwanaume akukoromee, akuseme, akuelekeze.
Yeah.
Yani mimi nipate shida afu nije nikulilie, naomba hela na unipe.
Ina make sense.
Ina make sense.
Kwa wanaume tuendelee kutafuta hela ile.
Tafuteni tu hela. Tafuteni tu hela. It's really important for a man kuwa na hela.
Okay.
It's really important.
Kuna binti mmoja hivi, kuna dada mmoja hivi maarufu nilikuwa napiga naye story, anaitwa Priska Kishamba. Akasema kwenye maisha yake anaangalia vitu viwili kwa mwanaume. Either mwanaume amzidi kipato au amzidi akili. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo yeye anaangalia akiwa anataka kuingia kwenye mahusiano.
Definitely.
Hataki mwanaume ambaye kamzidi vyote hivyo viwili. Amzidi kipato au akili.
Au akili.
Kuna kingine cha kuongezea hapo kwa wanawake ambao wanatafuta mahusiano, ni kitu gani hapo kingine ongezea?
Akili, kipato, labda mwili. Kwa mfano kama mimi kidogo ni mkubwa. Sasa mwanaume anaweza kaa na akili, akaa na hela, lakini hana huo mwili wa kuni.
Kwa mwili kama wangu kwako sistahili.
Ah, unastahili, lakini sio yani mdogo mdogo sana. I mean, body shapes huwa zinasaidia pia for a person asiji feel very inferior. Kuna namna especially wanasemaga wanaume ambao wana hate mdomo au miili midogo una feel inferior, lakini ukipata mtu ambaye ni size yako, well and good, unakuwa uko.
Unakuwa yes. Lakini unajua pia tunakuja pale pale. Mara ya kwanza mlisema wanaume mnaowataka mwanaume mashine. Sawa, sisi tukapambana kweli, Kongo ikaja. Mkatuambia wanaume bodi wawe na mili, tukapambana panda G.
Yeah.
Lakini sasa hivi mmebadilisha, mnaenda kutembea na wale watu wazima wana vitambi wana nini, wakati sisi tayari mshatuambia tupambane tu na mili fulani hivi. Mikongo kweli tumeagiza haki ipo ya kutosha dakika 10 15, lakini bado hatujakidhi vigezo vyenu. Tunakosea wapi?
Yeah, yani na kurudisha pale pale, mwanamke kila siku ana evolve. Yani it's crazy yo.
Unashangaa.
Yani mimi mwenyewe nakwambia, mimi mwenyewe nachanganyikiwa. It's crazy, women every year wana evolve. Na hakuna kitu kibaya. Kwa sababu gani? Wanawake huwa wanaongozwa na hormones na minini, yani wako very under influence. It's crazy kwa sababu the girl unamkuta leo, ukikutana naye miaka 5, it's a totally different. Sasa sijui hapa atatufanya nini ndugu yangu, kwa sababu yani hata sisi wenyewe
Yeye mwenyewe mnasikita.
hatujui tunachokihitaji. Sisi wenyewe tunahitaji msaada, lakini I mean, the year, miaka inavyozidi kwenda ndivyo ambapo mambo yanavyozidi kubadilika. Hata ukiangalia kwenye mifumo ya kijamii, vitu ambavyo watu walikuwa wanavipenda zamani sivyo ambavyo watu wanavipenda sasa hivi. Miziki ambayo wanapenda zamani sivyo ambavyo miziki ambayo wanapenda sasa hivi. Same way na mahusiano ni mapenzi. Ni jinsi tu ambavyo wanaume inabidi mcheze na jinsi ambavyo dunia inabadilika. Zamani wanawake walikuwa wanapenda hivi, siku hizi hawapendi hivi, mnaenda nao.
Yeah.
Siku hizi hata nyie wenyewe mnapenda sijui nyashi, sijui nini, wanawake mpaka siku hizi wanakwenda Uturuki kuweka. You see, kwa hiyo I think it's more like kila sex, female and male, zijue jinsi ya kuendana na mwenzake. Sisi tujue mnachokipenda, nyie mnapenda kuheshimiwa, mnapenda ku respected, yo, na nyie pia mjue sisi ambacho tunakipenda, twende hivyo hivyo. Sasa tutafanya nini?
Okay.
Ndo maisha.
Ni kweli kwamba kuto perform vizuri kitandani kwa baadhi ya wanaume pia inapelekea nyie kutuacha? Mfano, Juma anakwenda dakika 10, Anderson mwenzangu na mimi dakika 2 kamaliza shughuli yake.
Sasa wewe Anderson, unakuwa umekutwa na nini?
Ndio ilivyo sasa.
Tena nini ndio vipi tukusaidie?
Sasa kwa nini usikae chini kumwelekeza huyu mwanaume nini cha kufanya na si kumwacha kwenda kwa Juma?
So inabidi kusema kweli, hilo ni tatizo. Hapo siku hizi ni tatizo kubwa sana.
Yao.
Na kueleza ukweli, Kuna I don't know what is going on, lakini kuna shida siku hizi ya wakaka.
Wanaume hawana nguvu za kiume au?
Yaani mpaka unajiuliza like what is going on.
Is it food that you're eating au ni mtindo wa maisha au kuna shida? Kweli kuna shida. So na cha kwanza pia inabidi wanaume wakubali kwamba kuna shida. Inabidi nyie kwanza mkubali kwamba kuna shida. There's a problem somewhere. Mkishakubali nyie kuna shida, then means itakuwa ni rahisi hata sisi kwetu kukuambia. Kwa sababu mimi naweza nikakwambia, "Babe,
Zinaeka.
like kweli mimi hazinitoshi."
Yeah.
Wewe ukachukulia kama nakunanilii, ukatukana au nakuoffend au unaweza ukasema huyu naye amezoea huko, amepitishwa sijui wapi wapi, kumbe kweli ya una shida. So wewe ukiaccept kwamba mi kuna tatizo somewhere, ni rahisi hata mimi nikikaa chini nikikwambia, "Babe, let's do something about this." Hata nikakutengenezea tengenezea recipe pale za tende nini juisi nikaa nakupatia, you won't see it kama nakuoffend, utahisi kama nataka kukusaidia.
Sasa ni sawa mimi nikija kwako kufuata Zipporah, sikiliza, mimi nimekuelewa. Ila mimi bwana, kabla hujanikubalia nikwambie tu mimi dakika 2 nimemaliza.
Sawa.
Is it okay? Kwa hiyo tunakuja kwa style hiyo.
Yeah, that's okay, but uwe na kitu cha kucompensate.
Oh, utanikubalia mimi kwa dakika 2, yani tunashakwambia dakika 2.
Kusema kweli, personally mimi naweza nikakukubalia, ila wewe unatakiwa uwe na kitu cha kucompensate. Mimi nikubali hizo dakika 2, ila kuna kitu kingine kinanifaidia.
Ambacho ni matunzo.
Now you know. Yani, na sio kwamba hawapo hao wanaume ambao wana hizo shida, wapo, na kuna watu wanawafichia hizo siri, lakini kuna something else ambacho wao wana compensate. Labda let's say una shida hiyo ya kitandani, lakini wewe ni mwelewa, eh? Unajali hisia zake, unamcare, yani unakuwa sio kwamba una matatizo yako ya kitandani afu tena unaanza kuwa tena mkorofi. Ni wivu sasa.
Sasa nitafanyaje? Si nahisi labda unanicheat huko.
Lakini inabidi tu na wewe uwe mwelewa, uwe compassionate, uwe mstaarabu kwa sababu tayari una tatizo.
Yeah. Moja kati ya kitu ambacho pia nilikuja kurealize wakati tumekaa tunaongea tu na washikaji hapa na pale, ikagundulika kwamba social media nyingi ama watu wengi especially mabinti wanafundishwa zaidi namna ya kufanya tendo, lakini si namna ya kuishi na huo mwanaume.
Oh yeah.
Wakati mwingine tendo ni kama kachumbari tu kwa pilau. Yes, sisi tunataka ule mchanganyiko wa pilau na nyama.
Na kila kitu, very true. Unachokisema ni ukweli kwa sababu gani? What I've come to learn about men is mwanaume anaweza kapata sex popote. Yeah? Yani sex is sio kitu cha yeah, sio kitu cha kumhold kwa sababu anaweza akaipata popote wakati wowote, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, you know what you want.
It's just a minor thing. And that's powerful. Yeah.
That's really powerful. So if you think unaweza ukamhold down au ukamtrap because of that, you kosea. 'Cause anaweza akatoka hapa akaenda huku kwingine akaipata. So nadhani that's the problem. Mabinti wengi sasa hivi wanafundishwa sijui kufanyaje, sijui kitandani, sijui kufanyaje, lakini wanasahau men huwa wanataka kitu kimoja tu ambacho huwa ni heshima, ambacho huwa ni respect. If you respect any guy under the sun, they are yours. Learn to respect them, learn kuwasikiliza, learn kuwapatia space. Wanapenda sana space zao, mwache tu akazurura akaangalia mipira, akirudi they are okay, humbuguzi, they are good.
Hiyo ndo siri yako.
Hiyo ndo siri kuu.
Zipporah, umetisha sana.
Karibu tena.
Ulikuwa wakati poa mimi na Zipporah hapo za kupiga story na tumezungumza mengi sana kuhusiana na mahusiano, na kubwa Zipporah mwenyewe anakuambia yeye kwa upande wake hata mwanaume amchiti vipi hamwachi, kikubwa muhudumie. Na kwa upande wangu mimi, na nimepata message nyingi sana kutoka kwa wanaume wenzangu hapa, wanasema tukutengenezee sanamu. Sasa utachagua mwenyewe mkoa gani, sijui Dodoma tulipeleke.
Hapana, hapa hapa Dar es Salaam Posta pa.
Thank you for your time kwa kuangalia Chemba. Ilikuwa ni wakati poa sana mimi na wewe kuweza kupiga story na tumeweza kujifunza vitu vingi sana vizuri, na asante za kutosha kwa Kisanga kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Asante kwa kila mtu ambaye ameshiriki kuhakikisha Chemba inakamilika kwa siku hii hapa ya leo. Mimi ni Anderson Dickson, endelea kugumiana nami kupitia social media platform zetu ama za kwangu ambao ni Anderson Dickson, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia unaweza kutuma comment yako kupitia pages zetu ambao ni Clouds FM TZ Instagram, Facebook ni Clouds FM Radio na Twitter tunapatikana kama Clouds Media Live. Ama vipi? Thank you till next time.